Lakini Allah anatupa mizani kwamba mizani yetu anapotajwa Mwenyezi Mungu, inapotajwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, mapenzi yako yako wapi? Hakadha ndugu zangu, mahaba haya ndiyo aliyomfanya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, iliyomfanya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, yaliyofanya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wasitosheke na kupakata mkono kwamba Uislamu tayari Mtume ashaumaliza, kwa hivyo sisi tukae. La, wakahisi kwamba kuna majukumu wamevishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mapenzi ndugu zangu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyapate mapenzi kama haya. Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi haya. Mapenzi haya ndugu zangu ambayo Mwenyezi Mungu ametusifu, walladhina amanu ashaddun hubba lillah. Al-Imam Al-Azhari anafasiri nini maana ya mapenzi? Mahabbatu l'abdi lillahi wa lirasulihi ay ta'atuhuma wattiba'u amrahuma. Asema mapenzi ya dhati kwa mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mapenzi ya mdomo, si mapenzi ya kuzungumza ana uhibbu Allah, mimi napenda Mwenyezi Mungu, la, ni mapenzi yanayotafsiriwa kivitendo, ai kuwatii, yani kumtii Mwenyezi Mungu, kujifunga na maamrisho yake na kujikataza na makatazo yake. Hii ndiyo taa. Wamwogopa Mwenyezi Mungu kwa siri na dhahiri. Wengi wetu hudandia kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Makuraish walidandia hivyo, na Makuraish ni zamani. Leo waraslimali masekula wanadandia, wasema sisi pia tunamwamini Mungu, tunaamini kuwa iko siku ya mwisho, lakini hawakuendelea mbele. Je, mukisema mnampenda Mungu, mkipenda kwamba mkisema kuwa Mwenyezi Mungu ni kipenzi kwenu, je, mwaishi ulimwenguni kwa mujibu wa sheria za mnayempenda? Kwa sababu mapenzi ndugu zangu ni kudeclare submission, ile will, taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala sabili mithali, ndugu zangu, kuna mfano mtu anapopenda kitu sana hukitaja kila wakati na hujitayarisha asikikose kile kitu. Kuna wangapi wamejiua kwa sababu amekataliwa na mwanamume, na mwanamume naye anajiua kwa sababu amekataliwa na mwanamke. Watu wamechizika kwa sababu ya mapenzi, ambayo mapenzi haya ni temporary. Mpende unayempenda, lakini utafanya nini? Utamwacha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hayyun la, yani hayyun la yamut, mapenzi yake ni ya milele. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qiyama akatubembeleza sisi wanadamu, huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunayempenda ndiye wa kumkimbilia, fafirru ila Allah, mkimbilieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafiru min madha, tunakimbia nini? Qur'ani haikutaja, isitaje tunakimbia nini. Yani maana yake Mwenyezi Mungu anatuambia chochote utakachokipenda, chochote utakapokiona katika ulimwengu huu, basi muone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, fafirru ila Allah. Mahaba haya ndugu zangu ni muhimu sana kuyaelewa, kuwa wa magharibi wametufitini kuyakosa mahaba. Wao wakusema nahnu nu'minu billah, tunamwamini Mwenyezi Mungu, lakini masekula wanasema la, hatutaki sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni juzi tu muliona Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, biladi yenu ya Kiislamu. Uislamu uliingia karne ya 10 katika biladi hii. Leo Ibrahim Traore akejeli Uislamu, asema katika nchi hii hatutokubali Uislamu na sheria zake, sisi kila mmoja ataishi Kiislamu kivyake vyake. Watu hawa wanasema maneno haya kwa sababu asili mawazo haya ni ya wakoloni ambao wao ni vibaraka kwa wao. Biladi hii asili yake imetawaliwa na Mfaransa, na Mfaransa ndiye baba wa ilmania. Kwa hivyo si ajabu, lakini dalili kwamba viongozi wanaojifanya kuwa ni Waislamu Hawa kihakika hawataki Uislamu wala hawataki kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha ya kwamba wanafunga kama sisi na wanaisoma Qur'ani kama sisi, lakini hawana haja na Qur'ani wala hawana haja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awala adullukum ala shay'in, je, nisiwajulishe jambo ambalo mkilifanya Mwenyezi Mungu moja kwa moja tawapenda? Iqra'u qawlahu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waambie ewe Muhammad mtukufu wa daraja, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengi watadandia hali hii, twapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, twapenda Mwenyezi Mungu, lillahi alhamdu, lakini asema miza peke yake, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Asema Mwenyezi Mungu, nifuateni mimi sallallahu alayhi wasallam, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni angalizo ndugu zangu, wengi wetu lillahi alhamdu tunajipinda kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika malaji yetu. Tutaanza bismillah, wallahi hili ni jambo zuri. Katika swala zetu tunazoswali tutakumbushana hadithi sallallahu alayhi wasallam asema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama nilivyokuwa mkiniona nikiswali. Lillahi alhamdu wal minna. Na wengi wetu katika mahaba ya sunna tuko tayari kuwakufurisha ndugu zetu kwa sababu ya mukhalafa wa nini? Wa sunna. Mtume hafuatwi katika sunna peke yake ndugu zangu. Mtume huyu huyu tunayemfuata katika ndevu, mtume huyu tunayemfuata katika sunna za kufunga na Jumatatu, ndiye mtume huyu huyu kasimamisha daula Islamia ambayo dola ile ilihami sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutabikisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa kuna mantiki gani ndugu zangu ikiwa tutafuata sunna lakini faradhi tutaziepuka? Hii haina maana, bali Mwenyezi Mungu hatotuhisabu hisabu nzito ikiwa tutaacha sunna na lakini tukatekeleza faradhi. Tutahesabiwa hisabu ikiwa tutaacha faradhi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni yepi? Sisi tukimpenda Mwenyezi Mungu akitupenda maana yake ni nini? Ina maana anatusamehe madhambi yetu, ina maana anatukurubisha, ina maana sisi tunapewa title ambayo kila mmoja wenu hapa anapenda kupewa title hii, Waliyullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao katika hadithi al-Qudus, hadithi ambayo anaisimulia al-Imam Bukhari na ni katika afradul Bukhari. Hii hadithi kaipokea tu al-Imam Bukhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, asema yoyote atakayetangaza vita dhidi ya kipenzi changu. Wallahi Mwenyezi Mungu ana vipenzi vyake, na vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipo katika hadithi hii. Asema ukitangaza vita dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhidi ya kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema faqad adhantuhu bilharb, Mwenyezi Mungu ametangaza vita na wewe. Nani ndugu zangu anaweza kupigana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hata Marekani na kiburi chake anavyojifanya kwamba yeye ati ataishambulia na kuimaliza Iran kwa dakika mbili. Sasa amechukua miaka sasa yaenda hajamalizana. Huyu ni Marekani. Ala sabili mithali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atangaze vita na ulimwengu, nani atatunusuru sisi? Hakuna wa kunusuriwa. Mwenyezi Mungu yeye ndiye wa kutunusuru. Sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi asema, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Moja katika madkhali ya kufika katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika hadithi hii ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza faradhi zake. Asema Mwenyezi Mungu, hajajikurubisha mja kwangu kwa jambo ambalo nalipenda zaidi kuliko jambo lililomfaradhishia kwake. Swala ni faradhi ndugu zangu, kama vile vile kuamrisha mema na kukanya maovu ni faradhi, kama vile vile kusimamisha hududi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni faradhi. Ikiwa faradhi hizi ndugu zangu tunaziepuka, twatekeleza baadhi ya faradhi na kuacha baadhi ya faradhi, Tusitarajie ndugu zangu dunia itakuwa mahala pa amani. Tunamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu haridhiki ndugu zangu kuona watu wanaishi wanadai wanaisoma Qur'ani lakini hawaitekelezi Qur'ani. Wallahi Mwenyezi Mungu haridhiki. Mwenyezi Mungu haridhiki Waislamu wanaoitikia wa aqimu sala, simamisheni swala, lakini azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, amri hii tunaiepuka. Mwenyezi Mungu haridhiki ndugu zangu. Mapenzi ya kweli ndugu zangu ni kujikurubisha kwa faradhi zake, swala tano za jamaa. Lakini si hili tu, Mwenyezi Mungu anasema wama yataqarrabu au wama yazalu abdi, na mja ataendelea yataqarrabu ilayya bin nawafil, akijikurubisha kwangu kwa swala na ibada za sunna. Na ndio hapo inakuja moja katika sifa ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Ukitekeleza faradhi usipumzike, useme la, nishatekeleza faradhi. La, vile vile tekeleza sunna. Miongoni mwa sunna kuna rawatib. Ukiswali rakaa 12 kwa siku, wallahi Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bana Allahu baitan fil janna, mwenye yote mwenye kuswali rakaa 12 za sunna kwa siku anajengewa nyumba peponi. Unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si hili tu, ukipendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akasema, Mwenyezi Mungu anasema hatta uhibbahu, yani ukijikurubisha na sunna utaendelea mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akupenda. Na akikupenda Mwenyezi Mungu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa sikio lake ambalo atasikiza kwalo, yani hutosikia ila aloridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na jicho ambalo halioni ila kwa amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukaenda mahala watu wazungumza wakasema, lakini wewe ukazungumza kitu au ukaona kitu ambacho wao hawakiona, umeona kwa jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naambiwa ittaqu firasata almu'min, ogopeni na maono ya Muislamu. Mu'min anaona kwa amri ya Allah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, moja katika madkhali ya mahaba vile vile kupendwa na Mwenyezi Mungu, isome Qur'ani. Jiwekee utaratibu wa kuisoma Qur'ani, lakini Qur'ani yasoma kwa tadabbur, haisomwi tilawatan, yasoma kwa tadabbur. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha, katika sura An-Nisa, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini hawa watu? Kwa nini hawazingatii Qur'ani? Ndugu zangu, Qur'ani isome, na kila ukisoma jalia Mwenyezi Mungu anakuambia. Haiwezekani usome wa Qur'ani unapitia aya wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, lakini huku unamwambia Mungu la, nisamehe, nitakula riba, na wasoma Qur'ani. Haiwezekani wasoma Qur'ani wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, huku na kimada, haiwezekani. Qur'ani ndugu zangu, ukiisoma Mungu anakuhutubia. Moja katika thamarati ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa mwenye kuisoma Qur'ani. Tunamalizia ndugu zangu katika imani, mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni kuyataka, na kuyataka huku ni kutaka radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuelewa kwamba hii dunia si chochote kile. Upewe dunia lakini umkose Mwenyezi Mungu, umepata hasara. Lakini ikose dunia upewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umepata faida. Mwenyezi Mungu tunamwomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba ma yuqarribuna ilayk. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul